Nisije nikaua story hii ya Yanga. Yanga kwanza, alafu mambo ya Haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Post. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German. Balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand. Nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver park gari. Nikamwambia kashuka nitie yule bwana. Nikamwambia hebu ingia kwenye gari. Wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho mwelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi inanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia, ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Hichi kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya wewe uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa hiyo mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu. Utakuwa wewe binadamu wa kawaida. Hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba tuiombe serikali yetu nayo. Na hili nalirudia rudia sana hasa huko mikoani nikenda. Mimi ndugu zangu, Mungu amenijalia nimeisafiria dunia hii. Na hili nazungumza kitu very serious. Hakuna continent ambayo sijawahi kufika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi nilikuwa naambia balozi wa Burundi, nchi nne tu za Afrika ambazo sijawahi kwenda, mojawapo ni Burundi. Maana utaangalia katika nchi 50 za Afrika, 54 sijaenda nchi nne tu. Maana nimetembea si haba. Nchi pekee duniani, Bwana Bumbuli, nchi pekee duniani nikitembea barabarani au mtaani ambayo naweza nikaitwa au kudhihakiwa kwa ulemavu wangu wa ngozi ni Tanzania tu. Kwamba hapa Tanzania unaweza ukapita hivi mtaani mtu akaropoka tu au akakuta zeru zeru albino. Ni Tanzania peke yake. Nimetembea dunia hii naijua, alhamdulillah. Kuna kaustaarabu fulani hivi tumekakosa, aidha kwa kutokuwa na dini barabara au kwa kuendekeza mila potofu. Hili kidogo mimi linanikwaza, na alinikwazi kwa hivyo kuitwa, linachonikwaza waiwe Tanzania, nchi yangu mimi, my motherland. Yaani nikenda huko Burkina Faso nishakwenda, Hizo nchi ambazo mnaziona ndogo ndogo, Ouagadougou nilikwenda timu ya taifa, goli alilofunga Erasto Nyoni mwaka 2007. Tuliwafunga kwa goli moja, mwandishi nilikuwa peke yangu. 2007 nimekwenda taifa. Nimekwenda Guinea, Guinea Conakry, Guinea Bissau. Nimekwenda Equatorial Guinea, nimekwenda Jamhuri ya Afrika ya Kati, nimekwenda Swaziland. Sijawahi. Yaani unapita how very comfort. Wala huoni mtu akisa. Unajua hapa anaweza asikwite, lakini akaonyesha hivi kama kaingia. You see? Hii kidogo inanikwaza kusema kweli. Nimeishi Europe, achana kwenda. Nimeishi Dubai, achana kwenda. Hakuna taifa hilo isipokuwa Tanzania. Natamka maneno yananiumiza na nishawahi kuyatamka, yananikwaza, labda watu hawatanielewa, wataona kama naidharau nchi yangu, lakini yananikwaza. Mimi binadamu inanikwaza. Hainikwazi mimi ukiniita. Kwa sababu mimi kwanza usiponiita albino kama unaniudhi. Si ndio nimeumbwa hivyo? Lakini kuna wale wengine wenzangu maskini bado hawajapata hizo guts, hawajapata hiyo courage, wanakuwa wanatengenezewa kwa unyonge fulani hivi. Sasa wito wangu ni kwamba tunalo tatizo ambao Tanzania wengi hamlijui. Mimi nimefanya research. Nchi hii watu wengi wanaitwa majina yanayoashiria ni Waislamu au Wakristo. Mtu anaweza akaitwa John au akaitwa Abdallah au akaitwa Haji au akaitwa Peter, kumbe anaabudu mizimu. Wengi naambia nyinyi hamjafanya utafiti kweli, hasa maeneo ya interior vijijini, utakuta mtu anaitwa Juma, ukimzaa dini gani? Ah, dini ya yetu ile ile ya mababu. Ukamkuta mtu anaitwa John, wewe dini gani? Kwa hiyo wito wangu ni kuomba wamishonari wa dunia ya kisasa, viongozi wa dini zetu wapeleke neno la Mungu vijijini, wasiishie kuhubiri Uislamu na Ukristo wao mijini, waende vijijini. Ukipeleka Mungu, ukimsadiki Mungu, kuna vitendo abadan huwezi kuvifanya. Maana yangu ni kwamba natumia fursa hii sasa kuwaomba wamishonari, mashehe, viongozi wa dini ya Kikristo, twendeni, msikae mijini, twendeni vijijini. Msiangalie watu wana majina anaitwa Abdalla na Juma mkadhani dini zenu. Hawana dini hawa. Wameadapt wa majina ni kwa mazoea tu, lakini hawana imani ya dini. Na ndio challenge tunaipata Tanzania. Challenge kubwa ulota mauaji ya maalbino, mauaji ya wazee, ni kwa sababu watu hawamwamini Mungu, hawana dini. Tutahangaika we kuweka mapolisi kuwalinda watu. Kama watu hawana dini, kufanya vitendo vya kishenzi ni rahisi. Mtu anayeamini katika Mungu, anaamini katika Muhammad ndo mtume wake au Yesu Kristo kiongozi wake, hawezi kufanya vitendo vya kiovu, hawezi, sababu watu hawana imani ya dini. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kushirikiana na taasisi za kidini kupeleka neno la Mwenyezi Mungu katika maeneo ambayo dini haipo. Utakuta kijiji kizima hakina msikiti, hakina kanisa. Unashangaa kijiji kikubwa kama hiki hakuna msikiti, hamna kanisa. Wanaishije hao? Wanaishije hao? Nadhani huo ndio wito wangu, na nifunge story kwa kuwashukuru wote na asanteni sana.